Siku ya jana, mchezo ulioteka taswira kubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara ulikuwa ni mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Licha ya kuwepo michezo mingine miwili, lakini mchezo huo ndio ulikuwa kielelezo katika michezo mitatu ya jana. Mapema kabisa kulikuwa kuna mchezo kati ya Ihefu dhidi ya Polisi Tanzania, Ihefu wakipoteza kwa bao 2-1, na baadaye Mbeya City wakiwa nyumbani wakilazimisha sare ya bao 2-2 dhidi ya Kagera Sugar. Majira ya saa 1 jioni Yanga walikuwa dimbani kwa Mkapa dhidi ya Singida Big Stars, mchezo uliohitimika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 4-1, na ulikuwa ni ushindi mkubwa kwa Yanga msimu huu. Ikumbuke ushindi wao mkubwa ulikuwa ni dhidi ya Mtibwa wakiibuka na ushindi wa mabao 3-0. Jana walishinda mabao 4-1. Si tu kuwa ushindi mkubwa msimu huu kuingia kwenye rekodi hiyo, bali pia rekodi nyingine ilikuwa ni hat-trick ya kwanza ya Fiston Kalala Mayele katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbukwe msimu uliopita hakufanikiwa kufunga mabao matatu kati ya 16 aliyofunga. Aliwafunga Kagera Sugar mabao mawili na akawafunga Coastal Union mabao mawili. Ndiyo michezo ambayo alifunga mabao mengi zaidi, lakini msimu huu amefanikiwa kufunga hat-trick yake ya kwanza akiwa na Yanga katika ligi kuu, lakini ni hat-trick yake ya tatu msimu huu. Itakumbukwa dhidi ya Zalan alifunga hat-trick mbili katika michezo miwili aliyokutana nao, na jana akafanya hivyo. Kwa hiyo Yanga wakatengeneza rekodi nyingine kwa Fiston Kalala Mayele. Kubwa zaidi ni Kibwana Shomari ambaye jana alifanikiwa kufunga bao lake la kwanza akiwa na uzi wa wananchi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Novemba 10 aliposti chapisho akiandika, jana ilibaki kidogo na mimi nifunge, hamkuona jamani? Hiyo akimaanisha katika mchezo dhidi ya Club Africain uliochezwa Novemba 9 kule Tunisia, alipiga moja ya shuti kali kwelikweli kupitia mguu wake wa kushoto, goalkeeper akaweza kulidaka na akasema ilibaki kidogo tu aweze kufunga. Sasa jana alifanikiwa kufunga, na mahojiano ambayo alifanywa kupitia Yanga TV akiwa yuko yeye na Dennis Nkane. Dennis Nkane aliulizwa na mtangazaji na kusema kwamba nilikuwa naomba Yanga tushinde, lakini sio Kibwana afunge, maana tabu ningepata mimi. Sasa jana Yanga wameweza kuibuka na ushindi na Kibwana Shomari amefunga. Sasa mara baada ya kufunga hapo, yako mengi ambayo yameendelea kuandikwa kwenye mitandao ya kijamii, mengi kweli kweli. Makamu wa rais wa klabu ya Young Africans yeye aliandika tumekwisha leo, ticha Kibwana Shomari kafunga, na yeye akaja kuandika siwezi sema kitu bila mwanasheria wangu. Kibwana Shomari amezoeleka kuwa ni mtu wa utani kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, na Abu Twalib Msheri yeye ametweet akisema hivi, mnaweza kuamini Kibwana hajalala toka jana usiku kucha kuangalia goli lake, akiweka emoji ya kumnyoshea mikono. Kupitia ukurasa wa Instagram sasa wa Kibwana Shomari, wako watu wengi kwelikweli ambao wamedondoka hapo kwa ajili ya kumpongeza kwa kile ambacho kimetokea. Haji Sunday Manara yeye ameandika, wewe Mayele, unaona tabu uliotuletea mjini, kwa nini ulimpasia huyu Mluguru? Tutakaoteseka ni sisi ujue. Akamwandika hapo Kibwana Shomari. Kibwana Shomari akamjibu baba mkwe. Edo Kumwembe na yeye amecomment katika ukurasa wa Instagram wa Kibwana Shomari akiandika, anko, ulifikaje katika nafasi ya Mayele? Waluguru huwa ni wabishi sana. Akamjibu kwa kucheka tu. George Ambangile mchambuzi huyo akasema tutakoma. Kibwana Shomari amezoeleka kuwa ni mtu wa utani kweli kweli kwa namna ambavyo huwa inavyokuwa inapotokea akifunga kama ndo inakuwa kama hivi, na huwa mara nyingi anasema ilibaki kidogo tunifunge, lakini jana amefanikiwa kufunga na shughuli wenzake wameendelea kuipata kweli kweli kunako yale ambayo anaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mara nyingi zaidi kwenye mitandao yake ya kijamii huwa anatumia kwa kujiita ticha, na kweli jana ameweza kufundisha jambo katika kile ambacho amekifanya. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kimeendelea? Tuandikie hapo. Mimi ni Omar Hassani, mzee wa Limbani.